Asante sana. Nashukuru sana. Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote ninamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema tunapoelekea kuhitimisha hoja ya kujadili hotuba ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliyoitoa wakati wa ufunguzi wa Bunge la 12 tarehe 13 mwezi wa 11 mwaka 2020. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, natumia fursa hii pia kukushukuru na kukupongeza wewe binafsi pamoja na Mheshimiwa Spika kwa namna ambavyo mmesimamia vyema mjadala huu uliotuchukua siku 4, kadhalika na kuungana na waheshimiwa wabunge wenzangu kumshukuru Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutoa hotuba yake nzuri aliyoitoa wakati wa kuzindua Bunge la 12 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania siku hiyo tarehe 13 mwezi wa 11 2020. Mheshimiwa Naibu Spika, jumla ya waheshimiwa wabunge 169 wamechangia mjadala huu. Hivyo natumia nafasi hii kuwashukuru sana na kuwapongeza sana waheshimiwa wabunge wote waliochangia mjadala huu na kuunga mkono maeneo mbalimbali yaliyobainishwa katika hotuba ile. Mheshimiwa Naibu Spika, kupitia michango ya waheshimiwa wabunge, kwanza nakiri kupokea salamu za pongezi, salamu za shukurani kwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, nami nawahakikishia kwamba nitazifikisha pindi baada ya kufunga hotuba hii. Mheshimiwa Naibu Spika, michango ya waheshimiwa wabunge itasaidia sana serikali kutekeleza kwa ufanisi maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 hadi 2025 sambamba na mpango wa tatu wa maendeleo ya miaka mitano kutoka mwaka 2021-2022 hadi mwaka 2025-26 ambao utawasilishwa kwenye mkutano huu na Waziri wa Fedha na Mipango kuanzia wiki ijayo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kwa upande wake itaendelea kushirikiana na waheshimiwa wabunge sambamba na kutekeleza ushauri na michango mizuri walioitoa wakati wa kuchangia hoja hii. Nitumie fursa hii pia kuwashukuru sana waheshimiwa mawaziri kwa kutoa maelezo ya ziada na ufafanuzi mzuri kwenye sekta zote zilizochangiwa na kushauriwa kuelekea kwenye utekelezaji mzuri. Maeneo yote yaliyochangiwa, yaliyoshauriwa ni maeneo muhimu ambayo serikali haina budi kuyazingatia katika utekelezaji wa mipango na vipaumbele vyake kwa kipindi kijacho. Mheshimiwa Naibu Spika, kama tulivyoona wakati wa mjadala huu, masuala mengi na hoja nyingi zimetolewa maelezo na ufafanuzi wa kina kutoka kwa waheshimiwa mawaziri ambao wamemaliza muda mfupi uliopita. Niwahakikishie waheshimiwa wabunge kuwa serikali itazingatia maelekezo na ahadi za Mheshimiwa Rais katika kupanga vipaumbele vyake vya mpango wa bajeti katika kipindi chote hiki cha miaka mitano. Mheshimiwa Naibu Spika, kuibuliwa kwa hoja nyingi kutoka kwa waheshimiwa wabunge wakati wa mjadala wa hotuba ya Mheshimiwa Rais ni kielelezo tosha kwamba hotuba hiyo imegusa maeneo muhimu na yenye maslahi ya moja kwa moja kwa wananchi wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, miongoni mwa maeneo yaliyosisitizwa na waheshimiwa wabunge ni kuimarishwa kwa sekta za miundombinu na usafiri na usafirishaji, ambako taasisi zetu za TARURA na TANROADS nazo pia zimeshauriwa namna ya kuboresha. Sekta ya maji imeguswa, elimu na ujuzi nayo imesisitizwa, uongezaji thamani kwenye bidhaa zetu hususan za kilimo nayo pia imeguswa, uzalishaji mali, masoko, nishati, afya na huduma za kifedha na shughuli za kiuchumi, uwekezaji ukiwemo na ujenzi wa viwanda. Mheshimiwa Naibu Spika, maeneo yote hayo yamefafanuliwa kinaubaga kwenye hotuba ya Mheshimiwa Rais ambayo hoja yake tunaihitimisha leo. Kadhalika, wakati nawasilisha hoja hii niliarifu bunge lako tukufu kuwa tayari utekelezaji wa maelekezo na ahadi za Mheshimiwa Rais ulishaanza mara tu alipowasilisha hotuba yake siku ya tarehe 13 mwezi wa 11 mwaka 2020. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niwakumbushe waheshimiwa wabunge wenzangu, kwenye wiki ijayo tutapata nafasi ya kuchangia hoja ya waziri wa Fedha na Mipango ambayo nitasheneza mjadala naohitimisha leo.
Mheshimiwa Naibu Spika, kama ambavyo unafahamu, maandalizi ya bajeti kwa mwaka wa fedha 2021/22 yanaendelea. Hivyo basi, kutokana na ukweli kuwa maeneo hayo ya vipaumbele yanahitaji kupangiwa fedha za bajeti kwa ajili ya utekelezaji wake, kupitia mijadala na hoja zote mbili, hotuba yangu ya kuhitimisha mkutano huu wa Bunge nitatoa mwelekeo wa namna ambavyo tutakwenda kutekeleza yale yote ambayo yameshauriwa. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa maelekezo kwa wizara na taasisi nyingine za serikali kuhakikisha kwamba vipaumbele hivyo vinapangiwa fedha kwenye bajeti ya mwaka 2021/22. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa msingi huo nitumie fursa hii kurudia tena kuhakikishia waheshimiwa wabunge kwamba maoni na hoja zenu zitazingatiwa wakati wote wa utekelezaji wa vipaumbele vya serikali. Lakini vile vile kwa ile miradi inayoendelea kutekelezwa nchini katika sekta za uzalishaji mali ikiwemo kilimo, mifugo, maliasili, madini na sekta za huduma ya jamii kama vile elimu na afya, ambayo nayo pia itakamilishwa kama ilivyokusudiwa. Mheshimiwa Spika, nchi yetu imekuwa ikifanya juhudi kubwa katika kuandaa mpango pamoja na mipango ya bajeti na kwa ajili ya utekelezaji wa vipaumbele mbalimbali vya serikali vyenye lengo la kuwaletea maendeleo wananchi. Hata hivyo, awali tulikuwa na changamoto ya baadhi ya viongozi na watendaji kutowajibika na kusababisha kudorora kwa kuwahudumia wananchi ipasavyo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, katika kukabiliana na changamoto hiyo, serikali ya awamu ya tano ilijikita katika kuhakikisha inarejesha nidhamu katika utumishi wa umma kwa kuweka mkazo katika misingi ya uadilifu, uwajibikaji, kutoa huduma kwa wakati na kuchukua hatua za haraka dhidi ya watumishi wote wanaokwenda kinyume na misingi ya utendaji wa kazi ndani ya serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, nyote mtakubaliana nami kwamba kuimarishwa kwa nidhamu ya viongozi na watendaji serikalini imekuwa chachu ya kufikiwa kwa malengo mengi tuliyojiwekea. Aidha, baada ya kufuatilia kwa karibu michango ya waheshimiwa wabunge, nami ningependa kusisitiza masuala machache kwa viongozi watendaji wa serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, moja ni swala la kuhusu utoaji wa taarifa kwa wakati kwa umma kuhusu miradi na shughuli mbalimbali zinazotekelezwa na serikali. Katika hili nirejee kauli ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa aliyoitoa tarehe 4 Juni mwaka 2018 wakati akizindua awamu ya pili ya programu ya kuendeleza sekta ya kilimo nchini ASDP 2 kwamba viongozi na watendaji wa serikali wanao wajibu wa kueleza kwa kina mambo yanayotekelezwa na serikali kila anapopata nafasi ya kufanya hivyo. Mheshimiwa Naibu Spika, sote ni mashuhuda kwamba yako mambo mengi ya kujivunia yametekelezwa na yanaendelea kutekelezwa na serikali yetu. Kwa msingi huo, Watanzania wanayo haki ya kuhabarishwa na kufahamu mipango na mikakati mbalimbali ya serikali katika kuwaletea maendeleo wananchi wetu. Nitoe wito kwa viongozi na watendaji kwenye ngazi mbalimbali kuzingatia eneo hilo la mawasiliano kwa umma. Lakini mbili, Mheshimiwa Naibu Spika, swala jingine ambalo ningependa kulisisitiza ni viongozi na watendaji kuwafikia wananchi kwenye maeneo yao, kusikiliza kero zao na kuzitafutia ufumbuzi. Katika ziara zangu zote nimekuwa nikisisitiza kuwa viongozi na watendaji wafuate wananchi kwenye maeneo yao, wawasikilize na kuwahudumia. Mheshimiwa Naibu Spika, niwakumbushe tu viongozi na watendaji wote kwamba tunao wajibu mkubwa kwa wananchi kutokana na dhamana waliotupatia. Hivyo tunapaswa kuwajibika kwao badala ya kusubiri ziara za viongozi wakuu wa kitaifa. Natumia fursa hii kuwaambia viongozi na watendaji wote wa serikali kwa tutapima utendaji wenu kwa namna mnavyotatua kero za wananchi kwenye maeneo yenu. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kwa upande wetu itahakikisha inachukua hatua dhidi ya wote watakaokiuka sheria, kanuni na taratibu za kazi, na kamwe hatutamvumilia mtumishi mzembe na mwenye kufanya kazi kwa mazoea. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyoeleza awali, hotuba yangu ya kuhitimisha mkutano huu itajumuisha mijadala yote miwili, huu ambao tunajumuisha leo, tunahitimisha leo, na ule wa mpango wa Wizara ya Fedha ambao utaanza kujadiliwa kuanzia Jumatatu. Mheshimiwa Naibu Spika, nimalizie maelezo yangu kwa kuwasihi waheshimiwa wabunge kwamba tunao wajibu wa kuishauri serikali sambamba na kuwaongoza wananchi katika kusimamia utekelezaji wa ahadi na maelekezo ya Mheshimiwa Rais yaliyomo katika hotuba yake ya kuzindua Bunge la 12. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande mwingine ni waombe waheshimiwa wabunge wenzangu kuimarisha ushirikiano wa wananchi na mamlaka mbalimbali za serikali, hususani serikali za mitaa, kwa lengo la kuhakikisha kwamba wanaunga mkono serikali na hivyo kufanikisha utekelezaji wa vipaumbele mbalimbali kwenye bajeti ya mwaka 2021 2022. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hayo, niseme tu kwamba nimevutiwa sana na michango ya waheshimiwa wabunge wakati wote wamchangia hoja hii, na nipokea ushauri wenu kama ambavyo nilieleza wakati tunawasilisha hoja hii, na sasa narudia kwamba tutaendelea kushirikiana katika kuboresha yale yote ambayo mmechangia kwenye hoja hii ya kujadili hotuba ya Dr. John Pombe Magufuli, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye alitoa tarehe 13 mwezi wa 11 mwaka 2020 wakati akifunga Bunge la 12. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa kutoa hoja.
Asanteni sana waheshimiwa wabunge. Sasa kwa mujibu wa taratibu zetu nitawahoji wabunge wanaoafiki hoja ya Waziri Mkuu ambayo alileta tukiwa tukijadili hotuba ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliyoitoa wakati wa ufunguzi wa Bunge la 12 tarehe 13 Novemba 2020, waseme ndio. Wasioafiki waseme sio. Walioafiki wameshinda. Waheshimiwa wabunge, wakati huu kwa wabunge wageni ndio watakuwa wamepata picha maana ya wabunge walio wengi bungeni na wabunge walio wachache. Kwa hiyo nichukue fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye hoja yake ililetwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Waheshimiwa wabunge, mmefanya kwa sehemu yenu yale ambayo mmeishauri serikali kama mlivyomsikia Mheshimiwa Waziri Mkuu wameyachukua, na michango hii itaendelea kwa sababu kama alivyosema Mheshimiwa Waziri Mkuu, kimsingi ni kwamba hoja hii ilikuwa inatoa mwelekeo wa mpango wa miaka 5 wa serikali hii ambayo ndio iko madarakani sasa. Kwa hiyo tutaendelea kujadili mambo mengi ambayo yameshajadiliwa, yatajadiliwa wiki ijayo, lakini yataendelea kujadiliwa kwa miaka 5 kwa sababu hotuba hii ndiyo inayotoa dira ya nini kitafanyika katika miaka 5. Kwa hiyo ninakupongeza sana Mheshimiwa Waziri Mkuu na mawaziri wote, na tunawatakia kila laheri katika utekelezaji wa haya ambayo waheshimiwa wabunge wameyasema wakiangalia muktadha wa hotuba ya Mheshimiwa Rais. Waheshimiwa wabunge, kwa maana hiyo hoja hii imepita ama imeshinda. Waheshimiwa wabunge, mtakumbuka asubuhi niliombwa mwongozo na nilisema nitautoa baadaye. Mwongozo huo uliombwa na Mheshimiwa Naghenjwa Livingstone Kaboyoka kuhusu swali lake kutojibiwa kikamilifu. Waheshimiwa wabunge, leo tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2021 katika kikao cha 4 cha mkutano wa pili wa Bunge la 12 niliomba mwongozo na Mheshimiwa Kaboyoka chini ya kanuni ya 53 fasili ya kwanza ya kanuni za kudumu za Bunge za mwaka 2020. Wakati akiomba mwongozo huo, Mheshimiwa Kaboyoka alieleza kuwa swali lake la msingi namba 48 alilouliza kwa Waziri wa Viwanda na Biashara kwamba ni lini wakulima wa tangawizi ushirika wa Mamba Miamba wilaya Same watalipwa hela zao. Alieleza kwamba swali lake lilitokana na kamati iliyoundwa na Mheshimiwa Waziri Jafo ambayo ilisimamiwa na Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI Kwenda kuchunguza matatizo ya wakulima kuhusu kudhulumiwa fedha zao, na ripoti ile ilionyesha wazi kwamba wakulima hao waliibiwa fedha zao kiudanganyifu. Hivyo alihoji ni kwa nini waziri wa viwanda na biashara alitoa majibu yanayokinzana na ripoti ya TAMISEMI. Waheshimiwa wabunge, baada ya maelezo hayo, Mheshimiwa Naghenjwa Kaboyoka aliomba kiti kiwaagize mawaziri wa TAMISEMI na waziri wa viwanda na biashara wakae na wapitie ripoti iliyoandaliwa na TAMISEMI ili kuona kama swali namba 48 lilijibiwa kikamilifu, na kama halikujibiwa kikamilifu swali hilo lijibiwe upya. Waheshimiwa wabunge, nimepata fursa ya kupitia kumbukumbu ama taarifa rasmi za Bunge, yani Hansard, na kuona kuwa swali la msingi liliulizwa kama ifuatavyo. Je, ni lini serikali itawalipa wakulima wa tangawizi wa Mamba na Miamba wilaya ya Same Mashariki ambao walifungiwa na SIDO mashine zisizo na kiwango cha kuchakata tangawizi? Maswali ya nyongeza yalikuwa kama ifuatavyo. Swali la kwanza lilikuwa, serikali imepotosha bunge lako tukufu kwa kusema uongo ambao haukubaliki. Je, waziri anajua kwamba TAMISEMI chini ya Waziri Jafo waliunda kamati ya uchunguzi mwaka 2018 na kamati hii ilitoa mapendekezo kuonesha jinsi SIDO ilivyoaibia wakulima pamoja na halmashauri ya Same ambayo haikufanya kazi yake vizuri kuwashauri wakulima, na michango ambayo ilitolewa na rais wakati ule Mheshimiwa Kikwete karibu milioni 300 haikutumika vizuri, na ukaomba hatua madhubuti ichukuliwe na SIDO ilipe fedha za wakulima. Swali la pili la nyongeza lilikuwa, je, Mheshimiwa Waziri ana habari kuwa kutokana na mitambo ile haikufanya kazi ndio maana PSSSF imenunua mitambo mipya na inaifunga kwa kuona kwamba mitambo ile iliyofungwa ilikuwa batili? Katika mwongozo alioomba, Mheshimiwa Kaboyoka aliomba kiti kiwaagize mawaziri wa TAMISEMI na wa viwanda wakae na wapitie ripoti aliyoizungumzia ili waone iwapo swali lake lilijibiwa kikamilifu, na kama alikujibiwa basi lijibiwe upya. Waheshimiwa wabunge, majibu ya naibu waziri wa viwanda na biashara katika swali la msingi na maswali ya nyongeza alionyesha wazi kuwa bado zipo changamoto kuhusu masuala yaliyogusiwa na Mheshimiwa Kaboyoka. Katika majibu ya swali la msingi, naibu waziri alisema sehemu ya hayo majibu na nukuu, serikali imeielekeza SIDO ishauriane na halmashauri ya Same pamoja na ushirika wa Mamba Miamba ili kutathmini na kukubaliana namna bora ya kutatua changamoto hiyo. Na majibu yake kwa maswali ya nyongeza yalikuwa kama ifuatavyo, na nukuu, Mheshimiwa Naibu Spika, aidha kuhusiana na hasara au gharama ambazo zilikuwa zimeingiwa na wakulima wale baada ya mtambo ule kutokufanya kazi vizuri, kama nilivyosema, tunaelekeza SIDO sasa waweze kufanya mashauriano na halmashauri ili waone namna gani ya kuwafidia wakulima wale ambao walipoteza mazao yao kipindi kile ambapo mtambo ulikuwa haufanyi kazi. Waheshimiwa wabunge, kwa majibu hayo, serikali inakiri kuwa bado kuna changamoto ya malipo ya fidia kwa wakulima waliopoteza mazao yao kipindi ambacho mtambo ulikuwa haufanyi kazi kama ilivyokusudiwa, na kwamba changamoto hiyo kwa maelekezo yaliyotolewa hapa bungeni, SIDO pamoja na halmashauri ya Same inatakiwa kuyafanyia kazi hayo maelekezo. Waheshimiwa wabunge, kutokana na majibu ya serikali ya swali la msingi na maswali ya nyongeza, nimejiridhisha kwamba serikali imejibu maswali hayo kwa ukamilifu. Kwa maelezo hayo ya serikali ni kwamba changamoto ya malipo inapaswa kufanyiwa kazi na SIDO na halmashauri ya Same. Kwa hivyo ni vyema Mheshimiwa mbunge asubiri hatma ya majadiliano hayo, na ikiwa majadiliano hayo yatachukua muda mrefu, basi Mheshimiwa mbunge ataweza kufuatilia kwa njia za kawaida zilizopo. Huo ndio mwongozo wangu kuhusu jambo alilokuwa ameliomba Mheshimiwa Naghenjwa Kaboyoka. Waheshimiwa wabunge, lipo tangazo hapa linalotoka kwa katibu wa Bunge. Waheshimiwa wabunge, mnatangaziwa kwamba kesho kutakuwa na mafunzo ya wabunge wote Yatakayofanyika kuanzia saa 4 asubuhi na pia siku ya Jumapili, yani tarehe 7 Februari 2021, mafunzo hayo yataanza saa 4:30 asubuhi katika ukumbi wa Msekwa hapa bungeni. Waheshimiwa wabunge wote mnasisitizwa kuhudhuria mafunzo hayo bila kukosa. Kesho saa 4 na kesho kutwa saa 4:30. Mheshimiwa Spika ameagiza wabunge wote wahudhurie mafunzo hayo. Kwa hiyo naamini waheshimiwa wabunge mtaona hii ni sehemu ya mafunzo yaliyokuwa yamesemwa kwenye taarifa ya Mheshimiwa Spika kabla bunge hili halijaanza siku ya Jumatatu. Kwa hiyo ni muhimu kuhudhuria kwa sababu viko vitu vingi ambavyo tunapaswa kuvifahamu. Kwa sababu hapa ndani huwa nikiangalia hivi naona waheshimiwa wabunge wengi hawajasoma ile kanuni ya mavazi. Mtu anakuja amevaa suti ambayo inapaswa kuwa na shati na tai, na yeye amekuja hajavaa tai. Na sasa akisimama mtu hapa ukatolewa nje itakuwa mtihani, mheshimiwa mbunge. Na ukivaa ndio hivyo, kanuni zetu ziko wazi hapa. Na kwa wanaume nadhani hizi kanuni ziko wazi zaidi kuliko wanawake. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzifuatilia na matakwa yake. Lakini pia huwa naona watu wanakatiza katikati ya mtu anayezungumza na kiti hapa. Na wako wengine sio kwamba tu ni wabunge wapya jamani, hili bunge kama nilivyosema ni jipya. Wako hata wa zamani wanakatiza tu, wala haangalii mtu anayeongea yuko wapi. Lakini katika kipindi hiki cha mwanzo huwa kuna uvumilivu kidogo. Sasa tunakoenda utaambiwa rudi ulikotoka ili mtu amalize mchango wake, alafu ndo uje sehemu yako ya kukaa. Jambo lingine, akisimama mtu hapa, yani kiti kikiwa kimesimama, watu wote mnapaswa kuwa mmekaa. Huruhusiwi kunyanyuka hata kama unaenda chooni hivi, inabidi usubiri kiti kikae. Kikiwa kimesimama watu wote mnapaswa kukaa ili kiti kizungumze kikiwa kimesimama hapa. Waheshimiwa wabunge, baada ya kusema hayo, naahirisha shughuli za bunge mpaka siku ya Jumatatu tarehe 8 saa 3 asubuhi.